Billionaire Kids leo labda tungesikia Rich Mavoko yuko King Music.
Unasema samani.
Isingekuwa Billionaire Kids, huenda tungesikia Rich Mavoko yupo King Music.
Hapana, hapana. Nafikiri Billionaire Kid ndo kitu changu. Kings ni family kama familia zangu nyingine ambazo za watu ambao tunakutana, tunaongea vizuri, tunaelewana. Nafikiri mimi naamini sana kwenye kushirikiana pia. Kwa hiyo siwezi kusema ni sehemu mbaya, lakini ni sehemu nzuri. Lakini Billionaire Kid ni sehemu comfort kabisa kwangu mimi kufanya vitu vyangu. So siwezi kusema
Nimepewa story kwamba uongozi wako wa sasa ambao ni Billionaire Kids ambao unafanya pia kazi na Pilipili Entertainment ndio imekuwa sababu ya wewe kushindwa kusainiwa King Music, lakini isingekuwa hivyo leo tungekuwa tunaongea kitu kingine hapa kwamba Rich yuko under management ya King Music.
hapana, mimi sidhani kama kuna ukweli. Sidhani kama kuna ukweli. Sidhani kabisa.
Bana Rich, kuna some of rumors watu wanasema kwamba Rich hayupo fair na wasanii wenzake, yani hayupo karibu, ni mtu ambaye anapenda kujitenga, anapenda kufanya mambo yake. What's your comment on that? Kwa kweli hiyo issue?
Sidhani, na ndio maana umeona kuna dada zangu huko, kuna kaka zangu ambao nimeweza kuwaalika wako hapo. So kwa hiyo mtu kama amenialika na nimeweza kufika, nafika. Ukisema siko fair, maana yake siwezi hata kufanya kitu chochote na msanii wa hapa. Si umenielewa eh? Nafikiri ni maneno na hatuwezi kuendekeza maneno. Yeah.
Okay, hii album ndo ilimfanya Rich kukaa kimya kwa mwaka mzima.
Yeah, album I think album huwezi kutengeneza kwa haraka haraka tu. Ina take time ndio kiukweli. Lakini mwaka pia unaweza usitoshe pia, lakini mimi sikukaa kimya kwa sababu ya kusema tu ya album. Mara alikuwa anatoka, sio umeelewa? Mara mwisho nafikiri imetoka mwezi wa 12 jiwe la mimi na Big Zulu kutoka South Africa. Sio umeelewa? Yeah.
Why namuona hapa Mira. Mira ni msanii ambaye yuko busy kidogo. Mira ni msanii ambaye mara ya mwisho tulimsikia wakati yuko Endless Fam, lakini ya Wema Sepetu.
Ya Wema Sepetu.
After that Mira akawa yupo kimya nini.
Lakini ndio mmetubana. Bwana. Aha. Joto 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 hatari.
Why Mira? Mira tutegemee leo maybe utamuintroduce kwenye Billionaire Kids, ama amekuja kama msanii aliyeshirikishwa kwenye moja ya ngoma ambayo iko kwenye Fundi, ama amekuja kama nani?
Mira Family. Billionaire Kid ni sehemu ambayo pia mara nyingi anakuaga hapo, unajua tena street, na ni mtu ambaye niko naye muda mrefu sana, ni rafiki yangu wa muda. Kwa ukimuona yeye ni sehemu ya watu ambao nilikopo nao, yani naona picha ya watu ambao nilikopo nao tangu nyuma. Tangu, yeah.
Okay, invitation ya list ya wasanii ambao itakiwa wawepo hapa leo ni pamoja na Harmonize, na tunakumbuka pia ulikuwepo kwenye kule Tabata kwenye show yake, lakini pia Harmonize hatujamuona hapa. Kitu gani kimetokea? Labda maybe amekupa kuna image, kuna chochote ambacho kimetokea?
Anakuja, rafiki atakuwa anakuja. Atakuwa anakuja na mimi sijafika bado ndani. Nitajua vizuri. Sijafika bado ndani. Kwa hiyo unaniambia haja kutokea, labda katokea, so siwezi kusema chochote ya.
Okay, Rich, sasa hivi tunaona upo karibu sana na producer Bobo. Rich, tunaona sasa hivi upo karibu na producer Bobo. Umekuwa ukipiga nyimbo zako kwa Bobo. Je, ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kwa producer Bobo mpaka wa sasa hivi upo karibu naye studio? Na katika albamu yako ya Fundi, Bobo amehusika katika ngoma ngapi?
Kusema amehusika ngoma ngapi nafikiri mpaka tusikilize itakuwa vizuri, si ndio jamani eh? Lakini Bobo ni kati ya vijana ambao kwenye miaka ya baadaye watakuja kufanya vitu vikubwa kwa sababu naona kabisa ana creativity kubwa sana sana sana. Yeah. Ndio maana ananivutia.
Kuna funzo lolote ulilipata? Okay. Kuna funzo lolote ulilipata kwenye invitation ya mini tape yako? Kuna wasanii hawakutokea that day na leo umeamua kwamba hawa watu usio invite, wa invite wengine?
Sidhani kama ukimwalika mtu asipotokea kesho kesho na kesho kutwa ukamchukia, utakuwa huwezi kujua maana ya binadamu. Sio, umeelewa?
Nandy ulimwalika kwenye EP, I mean mini tape yako, lakini hakutokea. Na leo kwenye listi hayupo ya watu walioalikwa. Maybe labda kuna kitu hapo ama kuna communication yote iliendelea baadaye kutokea kwenye mini tape.
Sidhani, sijawahi kuwa na matatizo na Nandy, nampenda sana, anafanya muziki mzuri, hatujawahi kuwa na matatizo. I think timu yangu, unaona kila kitu ambacho anafanya, anafanya timu yangu. So sijui chochote na napenda anafanya muziki mzuri, anafanya kitu chake vizuri sana, safi kabisa. Amesema lakini pia kazi ni nzuri. Tushukuru Mungu, Bongo tumebarikiwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo Inaweza kumshawishi mtu yote pia anaweza kuinvest kwenye kitu kizuri. Lakini masuala wametia hela, hapana, mimi naomba hapo nikatae.
Okay, albamu ina ngoma ngapi ya Fundi?
15, 16 kitu kama hicho.
15, 16.
Sijajua.
Wasanii gani wa Bongo ambao wapo kwenye hiyo albamu yako? Lakini pia kama kuna wasanii wa nje kolabo, nani na nani wapo?
Kuna collab lakini siwezi kusema hapa sasa nani yupo. Wabongo wapo ya. Na wa nje wapo.
AY yupo pia.
Si ndio maana nikasema siwezi kusema. Tukishasikiliza ndio inakuwa raha kidogo. Si unajua? Unakuwa unajua ya.
Mara nyingi umekuwa ukimuinvite sana AY kwenye kazi zako. Utakumbuka vile kwenye Mintep AY alikuwepo na kuna ngoma pia alikuwepo. Lakini pia leo AY ni miongoni mwa watu ambao pia wamepata mwaliko. Watu wanajiuliza AY na Rich waga mnaongeaga nini nje ya muziki?
Nje ya muziki kiukweli labda kunishauri vitu vya kimaisha, lakini hakuna ambacho tunaweza tukaongea nje ya muziki. Mara kwa mara ni masuala ya muziki, biashara ya muziki, hamna kitu kingine. Na pia mimi hupenda pia kusikiliza sana watu ambao wamenitangulia hasa kwenye muziki, na unajua hewa alichokifanya. So industry yetu pia ingebaki hapa hapa kama tungekosa mtu kama yeye huenda, au ingebaki hapa, sio kwamba yeye tu peke yake, kuna watu wengine, lakini AY alipush, si unajua. So napenda kuchukua baadhi ya vitu, kumsikiliza hivyo. Kwa hamna.
Hongera sana.
Bali nafikiri time za picha zitakuwa zimetosha, au sio?
Najua leo ni siku ambayo pia leo tunakuja kuzindua albamu mpya ya Mavoko, Rich Mavoko.
Mtuachie hiyo stage tuone ma superstars na wale waliotufanya sisi tukaja hapa right now, au sio?
Labda pengine umemiss kwa kiasi gani Rich leo na leo umekuwa ni moja kati ya watu ambao umekuwa invited labda.
Wapiga piga, thank you for your cooperation.
No, Rich tumemisi kwa muda mrefu sana kwa sababu tunapenda vibe yake, tunapenda ufanyaji wake kazi wa muziki, ndio maana umetuona leo tuko hapa.
Tunaenda mos mos, isifike level za pua Au vipi? Pua.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumsupport mwenzetu na tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza kitu kizuri alichotuandalia pia nasi.
Na. All right, so ladies and gentlemen, brothers and sisters, divas and divas, guys, you are looking so fresh, so good.
Bana Amber Lulu kwenye album ya Rich Mavoko, kuna namna yote ambavyo umeshiriki?
Na leo ni siku poa sana sababu Fundi himself ametucombine, tuko hapa kusikiliza
No, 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 just supporting.
Sawa, kuna kitu ambacho mimi nakipenda kwa Amber Lulu always nimemuona hasa kwenye mwaka huu amekuwa akitokea kwenye event za watu tofauti tofauti bila kuleta timu na nini.
the album iliyopigwa kifundi na Rich Mavoko. So James Tupatupa, sababu uko hapo kwa stage na
Amba, unawezaje?
No, no, mimi sina utimu wote.
meza ni kubwa sana, nafikiri tungeanzia upande huu hapo, washikaji wasalimie one after another,
Kwa mtu yote anaweza akanisupport sababu mwenyewe nikitoa nyimbo zetu kila mtu atasupport.
Lakini Amba, mara nyingi umekuwa ukisupport sana.
alafu watuambie
Na mimi
Lakini mimi
wanategemea nini kwenye
nahudhuria hivi, unahisi kwa
hawanisupport, sijui ni kwa nini.
album ya Rich Mavoko
nini?
Lakini mimi kunisupport na wanisupport.
Fundi.
Ndio tatizo linaanzia hapo.
Au vipi?
Kwa sababu mimi kwenye shughuli za watu nipo, kwenye mapati ya watu nipo, sipo sijui huku sipo huku, niko sehemu zote.
Unaanza na mwanangu mwenye huyo hapo atakuwa ni bouncer, hasa huyo wa side yake anayofuata.
So
All the way kutoka Kings Music, mabibi na mabwana,
Kuna namna labda Amba, labda tuandae event yako special, tuwa invite tuone, je, watakusupport kwa kiasi gani?
kuanza kukusupport, wanaanza kusupport kuanzia kwenye muziki wako, unapowatumia kuomba wa share, unapotoa kazi mpya ukiomba watu wakusaidie.
kipande cha brother Masista Dus Beki Azikabi kwa fuko lake, au sio?
Unajua hapo ndo unapoanza kuona support.
And all that stuff. So mpatie microphone asalimie, ataanza na kaintro ka wimbo kake ili tumkumbuke.
Kama pale tu kitendo cha kunani kwenye simu, then kuja kwako kuna event wataweza kuja, kama hicho tu wameshindwa. Kwa sometimes unapima watu kwa upepo, unaangalia kama kuna wengi wanakuwa kama snitch, lakini ndio hivyo tunakuja tunawasupport na umuhimu wetu wanaujua sana haujui.
Omukwano gwo naimjua. Yeah.
Yes.
Itafikia pahala siku moja ikukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine.
Kwa jina naitwa Tommy Flavour. Nimefurahi sana kuwepo hapa katika shughuli hii ya my brother Rich Mavoko, na
Mimi nitawasupport tu, siwezi kukata tamaa kwa ajili ya mtu kutoka kunisupport. Wapo wa Tanzania pia watanisupport, so shida kwangu hivi.
Bana Amber Lulu, hapa katikati kumekuwa na mkaganyiko.
nategemea vitu vikubwa sana kwa sababu tunamjua Rich Mavoko ni msanii mkali na ni msanii wa kizazi kirefu, hajawahi kuchuja, mziki wake mzuri.
Wasanii wamekuwa wakigawanyika, wasanii fulani upande huu, wasanii upande huu, kutokana na mambo ya tuzo na nini.
Kwa hiyo leo nategemea vitu vizuri vingi kutoka kwake, na ningependa wote tumpe attention
Amba, kwanza nataka kujua yupo kwenye kategori ngapi?
Sijui ndio hiyo kusahaulika, sijui nina nuksi, kuchoka.
kwa sababu tunajua uwezo wake.
Huja submit labda baby ngoma yako.
Anaitwa Tommy Flavour DJ.
No, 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 no. Kila kitu na maana, lakini ndio hivyo.
Unatakiwa unakuwa fast hapa.
Nadhani ni muda, unajua eh.
Nimesema kwamba Tommy Flavour anatupa flavor.
Kita hamna kukata tamaa, lakini naamini ni muda.
Sasa pass the microphone around kwa one of these kids ambao Albert Mangoya Kao Obama
Muda ukifika kila kitu kwa sawa. Kama mimi na support, watanisupport na tutakuwa kwenye hizo tuzo na tutazidisha ufanyaji wetu wa kazi.
Umejisajili BASATA?
Of course, nimekutangia 2018.
alimraise, akamlea, akamkuza,
Yes.
Sasa tatizo nini hapa?
lakini pia alipitia kwenye mikono ya Madam Wema
I don't know. Yes.
Amba, sijamuona mshikaji wako leo Gigi hapa, hajawa invited au ndo kwa sababu najua mara nyingi maana Amba tukio linapokuwepo kama hili lazima mshikaji wetu pembeni awepo kidogo.
Sepetu, au sio, akiwasimamia kama ma-artist. Akaenda chimbo, akamwacha Mario kuja ku take over. Ladies and gentlemen, atajitambulisha na atajieleza.
Labda hajafika au labda vipi, sasa siwezi kujua, kila mtu ka invitiwa kwa namna yake. Mbona mimi jana sikuwepo kwenye nini?
Yeah, you're my number one,
Kwenye uzinduzi
Kwenye nini?
my one and
wa video za
Kwenye 4
only.
4, yeah.
sikuwepo.
Yeah, go by the name of YBM.
So kwa labda kila mtu na nani yake.
Nafurahi sana kwanza kuwa hapa kwa sababu Richard
Mara nyingi na kuona ni mrembo ambaye pia moja kati ya wasanii ambao
Wait, okay, hold on.
Yo, yo, yo.
wanajipenda sana. Hongera, leo umependeza sana, nywele safi.
Wait, wait. I respect you so very much. Sasa naleta pua.
Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.